Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa leo ni Jumanne ya Novemba 20 mwaka 2018, siku ya Maulidi, tunakutana tena katika MCL magazetini ili uweze kupata vichwa vya habari kubwa zilizopewa uzito katika magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tutakuwa na magazeti matatu. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tutaangalia vichwa vya habari kubwa, na katika gazeti la Mwananchi habari kubwa iliyopewa uzito leo ni kuhusiana na tamko alilolitoa Spika Ndugai siku chache zilizopita kuhusiana na utoro kwa baadhi ya mawaziri na wabunge. Lakini baada ya siku kadhaa serikali iliwatetea na kusema kuwa huwa inatoa ruhusa. Sasa leo Spika Ndugai amefunguka tena na kutoa msimamo wake. Unataka kujua amesema nini? Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine ya pili katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ni kuhusiana na taharuki iliyokuwepo jana jijini Arusha baada ya vyombo vya usalama kuzunguka maduka ya kubadilisha pesa za kigeni ambapo hawakuwa na maelezo yoyote, huku wakiwa na maofisa waliodhaniwa kuwa ni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Ukitaka kujua ni kwa sababu gani walizingira maduka hayo na nini kilitokea, usikose kusoma katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na tetesi zilizokuwepo baada ya kudhaniwa kwamba mbunge wa Tandahimba kupitia tiketi ya chama cha CUF atakiama chama hicho, lakini leo amefunguka na baadhi ya watu waliowataja kuwa walimshawishi wasikiame chama hicho. Ukitaka kujua ni kina nani na kwa sababu gani, usikose kusoma katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi kuna mwendelezo wa habari kuhusiana na ukusanyaji na ununuaji wa zao la korosho kutoka mikoa ya kusini. Unataka kujua kitu gani kinaendelea? Gazeti la Mwananchi linaendelea kukufahamisha kila kilichopo huko. Na tukigeukia katika gazeti la Thecitizen siku ya leo, ni shilingi ya Tanzania imeendelea kushuka ikilinganishwa na dola ya Kimarekani. Ukitaka kujua ni kwa nini na kwa sababu gani, gazeti la Thecitizen limekuangalizia kwa undani zaidi. Na katika gazeti hilo pia siku ya leo kuna ripoti maalum kuhusiana na matumizi ya ruzuku ya elimu inayotolewa mashuleni. Unataka kujua wanatumia kufanya nini na vitu gani wamevipa vipaumbele. Baadhi ya shule wamekutolea na kufafanulia ruzuku hiyo wanaitumia katika kufanya nini. Na katika gazeti la Thecitizen pia kuna habari inayohusiana na vyombo vya usalama kuzunguka maduka ya kubadilishia fedha za kigeni jijini Arusha. Nalo pia limekujuza kwa undani kuhusiana na habari hiyo. Tukigeukia katika gazeti la Mwanaspoti, katika habari za michezo na burudani, habari kubwa ni kuhusiana na Yanga bado moto, Tenga apewa mzigo, waziri mkuu aingilia ishu nzima, lakini form nazo zawa ni moto. Ukitaka kusoma undani wa habari hii, gazeti la Mwanaspoti limekuandalia uchambuzi. Lakini pia kuna habari kuhusiana na Kapombe ya Mtibua au Zimzi Msimbazi. Ukitaka kujua kwa sababu gani na kwa nini, usikose kusoma katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari kuhusiana na mgogoro ambao ndio umetajwa kuwa chanzo cha kipigo cha Taifa Stars siku ya juzi. Unataka kujua ni mgogoro gani na kwa sababu gani? Usikose kusoma katika gazeti la Mwanaspoti. Na mpenzi mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Unaweza kuzipata habari hizo kupitia Instascoop, ambapo ukijisajili habari zote zitakufikia kiganjani kwako kupitia WhatsApp. Lakini ukitembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo, utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Na ukisubscribe chini ya video hii utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema na sikukuu njema.